Habari wapendwa, leo katika Maisha Max tutakwenda kuangalia namna ya kuachana na tabia mbaya ya kuangalia video za ngono. Tabia hii ni mbaya kutokana na kwamba inaleta madhara mengi katika mfumo wako wa uzazi na mfumo wa akili kiujumla. Na kwa uchache ya madhara hayo ni kama ifuatavyo. Hupelekea kupatwa na matatizo ya kushindwa kusimamisha uume kadri muda utakavyozidi kwenda, lakini pia huharibu mfumo wa dopamine katika ubongo. Dopamine ni neurotransmitter ambayo inakuwa inatolewa na ubongo katika kukuletea furaha na mambo kama hayo. Lakini pia hupunguza motisha katika kuyaendea mambo yako ya muhimu, hivyo kukuharibia mipango na utapoteza marafiki kwa kukosa socialization. Hivyo basi ni jambo la muhimu mtu kujizatiti sana kwa kadri ya uwezo na kujipinda katika kuachana na tabia hii mbaya. La sivyo, vidokezo vifuatavyo ambavyo tutaviangalia leo havitokuwa na msaada wowote kama hakuna kujitoa kwa mtu ambaye ana tatizo hili. Kidokezo namba 1 ni kugundua vitu au mambo ambayo hukufanya utamani kuangalia video za ngono. Mambo hayo ni kama vile uko wapi katika wakati huo, unafanya nini, ni muda gani, na pia unajisikiaje katika wakati huo. Jiulize haya maswali kwa umakini na utambue hasa ni vitu gani. Lakini kwa uchache, vitu kama kuboreka, kuona picha za uchi kwenye mitandao ya kijamii au tu kuwa peke yako kwa muda mrefu vinaweza kupelekea mtu kuangalia video za ngono. Baada ya kugundua vitu hivyo, tafuta kitu mbadala cha kufanya, ambacho hiki ni kidokezo namba 2. Unaweza ukaamua kutoka kukimbia kidogo, kumpigia rafiki au mtu yako wa karibu, uongee naye na mbadilishane mawazo, lakini pia unaweza kufanya mazoezi. Na hapa kitu cha muhimu ni kwamba fanya kitu ambacho ni sahihi kwako, lakini sio kuangalia video za ngono. Lengo la hapa ni kuufanya ubongo wako kuwa na kitu kingine cha kufanya pale utapojihisi unataka kuangalia video za ngono. Kitu cha tatu ni kwamba jizuie kwa kutumia simu au kompyuta yako. Unaweza ukaanza kwa ku-unfollow accounts ambazo unaona zitakuletea tabu. Maana mtandaoni siku hizi kuna mambo mengi sana. Instagram, Facebook, unfollow wale watu ambao unaona picha zao zinakuletea tabu, zinakutrigger wewe kwenda kuangalia video za ngono. Lakini pia block websites zote za video za ngono katika kifaa chako, either ni simu au ni kompyuta. Na hapa utaweza kutoa sawa, lakini itakukumbusha kwa nini uliamua kuchukua uamuzi wa kublock hapo awali. Na jambo hili unaweza kufuatilia sana mtandaoni na ni rahisi sana, na natumaini utakuja kunishukuru baadaye. Kuhusu swala la kublock websites, kuunfollow accounts ni jambo rahisi ambalo unaweza ukalifanya wewe mwenyewe. Kwa hiyo unatakiwa kuondoa vishawishi vyote. Jambo la nne ni kuupa ubongo wako amri za kuachana na tabia hii. Na unatakiwa tu kujiamini. Video hizi za ngono hukufanya uwe mtumwa wa ngono. Kila utakavyozidi kuangalia, basi inazidi kudhoofisha mawasiliano baina ya ubongo na via vyako vya uzazi. Hivyo itafikia kipindi mawasiliano haya yatakuwa hakuna na hautaweza kusimamisha uume tena. Tafiti zinaonyesha tatizo hili ni shida sana kwa wanaume chini ya miaka 40. Na kwa nini? Kwa sababu wengi wetu tumejiingiza katika kuangalia video hizi za ngono na tunaenda kuharibu mifumo yetu ya uzazi. Kwa hiyo ukweli ni kwamba jambo hili lina suluhisho ambazo ni rahisi sana, lakini kinachotakiwa ni kujitoa kisawasawa katika kuondokana na tabia hii, ambapo mtu utakuwa huru na utajiepusha na madhara ambayo tumeyataja, na yapo mengine mengi zaidi. Kama umeipenda video hii, ni kuombe usisahau kuSUBSCRIBE na kuclick alama ya kengele ili kupata video zetu nyingine ambazo zitafuata.
Like na comment kama kuna njia ambayo wewe binafsi unaitumia ili kutoa mwongozo kwa baadhi ya watu ambao bado hawajapata ufumbuzi wa jambo hili.